Atukue jukumu la kumbandika mtume hadithi 1000 kisha kujigamba na akawa hata hana wasiwasi. Ni kwa sababu atwani fil Islam, kutaka kuuchia ila Uislamu na kuuchefua Uislamu. Na wanavyoni wanasema wa haulai qaumun minazanadiqa, hawa kaumu katika mazanadiqa, lam yastati'u an yakidu lilislami jiharan, hawakuweza kuutimbia Uislamu kiuwazi wazi. Faamadu ila hadha tariqi alkhabithi, wakategemea njia hii chafu ya nini? Ya kumbandika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fawadau jumlatan min alahadithi, wakaweka kiwango jumla cha hadithi, biqasdi tashwihi lislami wa ta'ni fihi, kwa sababu ya kuuchefua Uislamu na kuuchia Uislamu ila. Na mmoja kati ya hawa jina lake ni Muhammad, wanavyona wasema wa min haulai Muhammad ibn Saidi Shami, ni huyu Muhammad kijana cha Saidi Ashami, ni mtu wa Sham. Almaslubi fi zandaqa, alosulubiwa hasa kwa sababu ya uzindiki, kwa kule, kwa sababu ya kumbandika Mtume sallallahu alaihi wasallam alisulubiwa huyu kwa kanyongelewa mbali. Amepokea kutoka kwa Humaid an Anas marfuan, huyu niliyemtaja Muhammad bin Saidi Shami alosulubiwa, kusema ana khatamun nabiyina, mimi ni nabii wa mwisho, la nabiyan ba'di, hakuna nabii baada yangu, illa an yasha Allah, isipokuwa Mungu atakapotaka. Walaqad bayyana jahabidhatul hadith, maprofesa wa hadithi wakabaini. Walaqad bayyana jahabidhatul hadith amra hadhihi alahadith, mambo ya hadithi hizi. Walillahi alhamdu wal minna, mabingwa wa hadithi wakasimama wima kuzitenga tenga hadithi hizi mbovu ziloshikiliwa na watu waovu ambao ni maadui wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, wangajichangaza kuwa ni wapenzi wa Mtume na mwalimu wao ni huyu nilomtaja, na huyu akaacha wanafunzi. Huyu amekufa kwa kusulubiwa, akaacha wanafunzi. Nitakutajieni mwanafunzi mkubwa, na mwanafunzi huu mkubwa wa huyu alosulubiwa, na yeye akatoa wajukuu wa huu bwana wengi ambao wako katika kila kipembe cha dunia na wako wengi katika taifa letu la Kenya, wanafunzi wa huyu alosulubiwa walosimama kufa kupona kumbandika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tu hii ni picture tumewapa ya kwamba jaza yao ni kusulubiwa, walisulubiwa kwa sababu ni wachafuzi wa dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hajitokezi mwenye kumbandika Mtume kisha akajichangaza kwamba kuwa ni mjengaji wa dini hii, huyo ni mvundaji wa dini kama hii. Mtume Muhammad kwa hili ahiba, akaja akalionya kwa kusema, mwenye kunibandika uongo kwa kukusudia atapata adhabu kali sana. Na hadithi zikawa nyingi mutawatir zikibainisha ukubwa wa kosa la kumbandika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa hadithi chukua mbili tatu, ni nyingi sana. Moja ni hadithi ya Ali annahu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ta'ammada alayya kadhiba, mwenye kukusudia kunibandika mimi uongo, faliyatabawa maq'adahu minan nar, ajichegulie kiti chake motoni. Alhadithu muttafaqun alayhi. Moja. Hadithi anil Mughira ibn Shu'ba asema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume rehma na amani zimshikia anasema, inna kadhiban alayya laysa kakadhibin ala ghairi, hakika kunikadhibisha mimi, kunibandika mimi urongo hakuwi sawa na kumbandika mwingine yoyote uongo. Hapa chukua mafunzo enyi masufi, mafunzo ya kwamba Hata ukambandika yoyote uongo, hata ukanibandika mimi uongo mathalan, ukaonyesha uongo kuhusu mimi, si lolote kupitia kwa nususi. Kikwetu kama kuambia mumepotea maboya na mahisabu, kwa sababu tumeandama nusus. Angalia Rasulul Mustafa atuambia, hakika kunibandika mimi uongo hakuvi sawa na kumbandika mwingine yoyote uongo. Tumewafungulia mlango, tubandikeni uongo, tubandikeni uongo, hatuna wasiwasi wowote kwa mujibu wa hii hadithi, kwa sababu kubandikwa mimi uongo nataka niwe ni ngao. Ule uongo wa kunibandika mimi musimbandike nani? Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Hata uongo hilo la kutubandika uongo ni dogo. Watu walikinga vifua, mikuki ingie kwenye vifua, lakini pia usimpate nani? Mtume Muhammad. Hatujafikia hapo, tumeridhia uongo wenu. Fatafadhalu mashkurin, tafadhalini, karibuni na shukurani kubwa tunawashukuruni. Tubandikeni uongo, sisi tumeweka ni ngao, usipenye ule uongo ukamwambata nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii hadithi inasema kunibandika mimi uongo hakuvi sawa na kumbandika mwingine yoyote. Faman kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar, mwenye kujibandika uongo kwa kukusudia ajichegulie kiti chake motoni. Pia hadithi ya Mughira ni muttafaqun alayhi. Kwa hivyo mimi Bahero kiukinga uongo wenu, si nimewapendeni kwa ajili ya Mungu? Kwa sababu nikiepuka hapa, ukipita ukimwambata mtume, itakuwa makao yenu ni wapi? Makao yenu ni motoni. Sasa hii ni imani. Sasa hata uingie huku ili mpate kuhifadhika na moto. Huku ndiko kupendana kwa ajili ya Mungu, na sisi twawapenda kwa ajili ya Mungu. Maskini msiingie motoni, hata uongo tuambache. Kwa hivyo tafuteni na mengine, tafuteni na mengine, hakuna wasiwasi wote. Tunaenda kwa mujibu wa nususi, hatuendi kwa mujibu wa nahau, kwa sababu nususi ndizo za kuthibitisha hukumu za sharia. Tayib, hii ni hadithi ya pili. Hadithi ya tatu ya onyo ya Mtume kuhusu kubandikwa ni hadithi ya Salma bin al-Aqwa, asema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul man yaqul alayya, mwenye kusema juu yangu, ma lam aqul, ma lam aqul, ambacho sikukisema. Mwenye kusema juu yangu ambacho sikukusema, faliyatabawa maq'adahu minan nar, achegue kiti chake motoni. Alhadithu fi sahihi al-Bukhari. Mwenye kusema ambacho sikusema, subhanallah. Hadithi ya mwisho ni hadithi ya Amir bin Abdullah bin Zubairi kutoka kwa babake, asema qultu lizubairi, huwasema nilisema kumwambia Zubairi, ma yamnauka an tuhadditha an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam kama yuhaddithu anhu ashabu, lipi lililokuzuia wewe kuhadithia ya mtume sallallahu alayhi wasallam kama jinsi maswahaba zake walivyokuwa wakihadithia ya mtume? Lililokuzuia wewe ni jambo gani? Sikiliza jawabu. Asema lililonizuia mimi kuhadithia ya mtume kama jinsi maswahaba zake walivyokuwa wakihadithia ni hadithi niliyomsikia yeye mwenyewe asema, man kadhaba alayya mutaammidan, mwenye kunikadhibisha, mwenye kunibandika uongo kwa kukusudia, faliyatabawa maqadahu minan nar. Hadithi iko katika Sunan wa Abi Daud. Sasa likamfanya huyu bwana aseme sitaki nizungumze mtume amesema, kwa sababu naogopa yeye alisema mwenye kunena uongo juu yangu kwa kukusudia achegue kiti chake motoni. Kwa hivyo hili ndilo ambalo lanitisha mimi. Mwalimu wa uzindiki alobainisha wazi wazi kuwa nimembandika mtume hadithi 1000 na hakutemka harfu hata moja. Huyu bwana akasema hatuna wasiwasi, kwa sababu kuna Abi Ishaq al-Fazari na Abdullah ibn al-Mubarak atatuja na azitoe moja moja. Na sisi twawambieni shime mbandikeni mtume juu ya kuwa twawavuta musiingie motoni, lakini ikiwa hamuna budi nyinyi hututoka mikononi kwa kupenda makao hayo, jueni ya kwamba hadithi zenu za uongo za kumbandika mtume hazitomuamba.